Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almas. Tunakwenda kuzitazama Simba na Yanga katika michezo yao ile ya ligi ya mabingwa. Simba wana kibarua dhidi ya ASEC Mimosas ya kule nchini Ivory Coast, na mchezo huo unapigwa huko huko kule Abidjan siku ya Ijumaa, wakati Yanga wakiwa hapa Tanzania katika dimba la Benjamin Mkapa wataikaribisha miamba kutokea kule nchini Algeria. Hawa ni CR Belouizdad, na ni michezo ambayo ni muhimu kwa timu zote hizi mbili. Wanahitaji alama tatu ili kujihakikishia nafasi ya kwenda robo fainali ya michuano hii. Na kwenda kuzungumza na Amri Kiemba, mchambuzi wa soka, atatupatia maoni yake kwa namna ambavyo amezitazama timu hizi katika michezo ya ligi kuu ya Tanzania bara. Anaamini zitakwenda kufanya nini kwa kile ambacho walikionyesha kwenye ligi kuu katika upande huku wa ligi ya mabingwa. Karibu sana bwana kaka, uko vizuri?
Alhamdulillah.
Mambo yanakwendaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mtaji wa afya upo.
Jambo zuri na la kumshukuru Mungu ndilo hilo, kama pumzi ipo. Tuizungumzie Simba na Yanga zinakwenda kucheza michuano ya ligi ya mabingwa na michezo ambayo ni muhimu sana kwao. Tukianza na Simba ambao wanacheza siku ya Ijumaa kule Ivory Coast na ASEC Mimosas. Unawatazamaje kwa namna ambavyo umewatazama Simba katika michezo ya ligi, performance yao, unadhani kuna kitu wanakwenda kutuonesha katika mchezo huo kwa nafasi zote za pale uwanjani?
Kwanza michuano ya ligi inasaidia timu kwenye kujiandaa kwa ajili ya michuano mikubwa kama hiyo, na ndio inatoa nafasi pia ya kupata kushiriki michuano hiyo. Lakini maandalizi ya mchezo dhidi ya JKT ni tofauti na namna ambavyo utajiandaa kucheza na ASEC. Daraja la wachezaji wa JKT ni tofauti na daraja la wachezaji wa ASEC. Kwa hiyo kwanza kwenye kutengeneza morali ya timu unakuwa haitakiwi kazi kubwa sana, kwa sababu tayari mchezo wenyewe una hamasa wenyewe kabla ya vitu vingine. Kwa hiyo hamasa ambao watakuwa nao wachezaji wa Simba dhidi ya ASEC na kile ambacho kinapambaniwa inaweza kuongeza kitu kwenye kile ambacho tumekuwa tukikiona kwenye ligi. Na toka mwalimu amefika anapata muda wa kuendelea kutengeneza kikosi, na tumeona Simba ikicheza mechi zake nne za michuano hii na hawakuwa wakicheza vibaya, bali walikuwa wakicheza kwa minajili ya kutafuta alama na wamefanikiwa. Ukiangalia kwenye kundi lao timu zote nne zina nafasi ya kupata nafasi zile mbili, ukitoa ASEC ambayo tayari imeshajihakikishia. Hizi timu zingine zote tatu zinaweza kuwa nafasi ya moja kati ya zile mbili, na Simba akiwa mmojawapo. Kwa hiyo nauona mchezo ambao sio mwepesi. Kuna watu wanaweza wakasema kwa kuwa ASEC wameshapita basi mchezo utakuwa mwepesi kwa Simba. Mimi siuoni kwa engo hiyo, kwa sababu bado ASEC wanataka kuwa wa kwanza kwenye kundi, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji nahisi ambao walikuwa hawapati nafasi, inaweza kuwa ni muda wa mwalimu sasa kuwapa nafasi na kuwaona kwenye mchezo ambao tayari timu ina asilimia 80 ya kuingia raundi inayofuata. Kwa wale nao wana kitu ambacho watataka kukionesha mbele ya mwalimu, kitu ambacho kinaweza kikaleta ugumu kwa Simba. Kwa hiyo haiwezi kuwa nyepesi kwa sababu tu ASEC wamepita, lakini pia kwa ASEC kuwa wameshapita, ile mgandamizo na pressure inaweza isiwe kubwa kwao, kwa hiyo ikawafanya wakawa wanafanya vitu vingi kwa usahihi zaidi, kitu ambacho kinaweza ikawa kigumu kwa Simba. Simba wako kwenye pressure ya kuhitaji walau alama moja kama watashindwa kupata alama zote tatu kwa ajili ya kuweka matumaini ya mchezo wa mwisho ili waweze kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo mimi naona ni mchezo mgumu, lakini bado hauwezi ukasema Simba hawana nafasi ya kusonga mbele kwenye michuano, kwa sababu wamekuwa wakisonga mbele kwenye nyakati ngumu zaidi ya hizi ambazo zinatokea sasa hivi. Kwa hiyo kwangu mimi naamini ni mchezo mgumu na nikuitakia heri Tanzania, kwa sababu kama tutapata nafasi ya kuingiza timu mbili kwenye michuano hii hatua ya 16, hatua ya robo finali, nadhani itawezekana ikawa ni kitu kizuri sana kwetu. Na siku zote tumekuwa tukisema soka letu linakuwa, soka letu linakuwa, itaonesha ni kiasi gani soka letu linakuwa.
Tulitazama eneo la ushambuliaji la Simba ambako pale kuna wachezaji wawili, Pa Omar Jobe pamoja na Fredi, wote ni wageni. Unadhani wamekuja wakiwa bado wageni katika dirisha dogo na wanakwenda katika michuano migumu wakiwa na Simba ambayo ina uhitaji mkubwa wa matokeo, hii inaweza kuwapa pressure, kuongeza pressure katika eneo hili?
Kama mchezaji pressure ni lazima kwa sababu umekuja, kuna watu walikuwepo. Mfano amekuja Jobe na Fredi wametoka kwenye timu zao, lakini unaambiwa hapa kulikuwa na washambuliaji wawili nao wamewapisheni kwa sababu ya kutengeneza ile nafasi za wachezaji wa kigeni kuwepo. Unaambiwa mchezaji aliyokuwepo alikuwa ana wastani wa magoli 8 kwenye mechi 11 kwenye ligi. Kwa hiyo ni lazima pressure inakuwepo, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa ina maana tumewaongeza nyie ili muweze kuongeza kitu, kwa sababu huku tulikuwa tuna mapungufu ya watu ambao wanaweza wakazibadilisha zile nafasi zinazotengenezwa kuwa magoli. Kwa hiyo pressure kwao ipo na nadhani na wao wanataka kufanya kitu kwa ajili ya wale ambao wamewaamini. Kwa hiyo hiyo pressure huwa inatengenezwa na mtu mwenyewe. Lakini pia ni wachezaji ambao kama nafasi zinatengenezwa wanaweza wakazimalizia na kufunga. Kikubwa ni kwa namna gani timu inatengeneza hizo nafasi. Unaweza ukawaona wanacheza na ukaja mwisho wa siku kwa hukumu kwenye namba, lakini nafasi ngapi ambazo wametengenezewa na wao kuweza kufunga. Bahati mbaya watu sasa hivi wameamua kwenda na namba tu, wakiipa nguvu kwamba namba haziongopi, lakini namba zinaongopa kwa sababu hazikupi picha halisi. Unaweza kumalizika mechi pale imeisha, labda viungo wametengeneza nafasi 5 6 zote hazijafungwa, lakini ukija kwenye namba utaambiwa kiungo huyu hajafanya assist hata moja, kwa sababu tu aliyepewa hakumalizia. Kwa hiyo mbali na namba, lakini ukiangalia kwenye uhalisia wa mchezo wanaweza wakaongezea kitu kama timu itakuwa ikitengeneza nafasi.
Hem, tupatie experience yao kipindi unacheza, mlipokuwa unakwenda kukutana na timu ambayo haina cha kupoteza, yani kwa mfano imekwisha kufuzu katika michuano fulani. Nyinyi ambao mnakuwa mna uhitaji pia wa nafasi ile, mnakuwa na hali ya namna gani? Inakuwa ni pressure ama nyinyi mnakuwa mnapata auheni?
Cha kwanza nyinyi mnakuwa kwenye hamasa kubwa ya kuhitaji ule mchezo. Kwa hiyo kila sehemu ambayo mnatakiwa kukimbia, mnakimbia zaidi. Sehemu ya mapambano mnapambana zaidi, kwa sababu mkiamini kwamba mechi hii kwa matokeo haya ambayo yapo kabla mchezo haujaanza yako upande wa wapinzani. Kwa hiyo nyinyi mnatakiwa kuyabadilisha na kuyarudisha upande wenu. Kwa hiyo kikubwa inakuwa ni mechi ambayo mwalimu hapati kazi ya kuhamasisha watu. Hapati kazi kabisa, lakini kuna baadhi ya watu wanakuwaga na hofu sana. Kwa hiyo ni wakati pia wa kuondoa hiyo hofu na kuwaonesha hii inawezekana. Wakati mwingine ndo baadhi ya timu zimechagua kwa wanaenda uwanjani wanaimba kwa ajili ya kuwafanya watu waone ni kitu cha kawaida. Yaani zile nyimbo ni kumuondoa mtu kwenye mawazo mengine yote na kumbakisha pale kwenye kuenjoy. Kwa hiyo anapokuwa pale kwenye kuenjoy anasahau zile pressure ambazo zipo. Na miaka ya karibuni kwa sababu ya utandawazi basi imekuwa ni rahisi sana kwa wachezaji kuweza kukopi yale mazingira ya mechi halisi.
Vipi ukitazama kiuhalisia kwa upande wa Simba na hali yao, inaweza kuwa ni mchezo wenye pressure zaidi kwao ama wanaweza wakapata auheni?
Mchezo ni mgumu na pressure ipo kwa Simba kwa sababu matokeo ya sasa hivi unaona kabla mchezo haujachezwa au wakati mnaenda kuanza, kila timu inakuwa na pointi moja. Alafu kuna pointi moja ya mezani. Kwa hiyo mnacheza ili kumnyang'anya mwenzio pointi ambayo anayo, then utapitia mezani na utaondoka na pointi zote tatu. Kwa hiyo Simba ndo ambacho anahitaji. Wakati ASEC ile moja ambayo anapewa kabla baada ya mchezo kuanza ndio ambayo ya kwake inamfaa. Kwa hiyo yeye pressure kubwa itakuwa kwa Simba na hiyo haiwezi kuepeka, lakini pia inaweza kuwa sababu sasa ya kuwafanya watu wahamasike zaidi na kujitoa zaidi kwenye mchezo huu.
Tukiacha Simba tuitazame Yanga ambao wana kibarua na CR Belouizdad ambao wametoka kutoa sare na Al Ahly katika mchezo wao ule watatu wa michuano hii ya ligi ya mabingwa. Unaitazamaje hii mechi? Yanga wako nyumbani, kunaweza kuwa na advantage yoyote? Una uhitaji wa alama tatu muhimu na pia uko nyumbani.
Kuwepo nyumbani kuna faida. Faida moja ni wale watu kuwa nyuma ya timu ambayo ipo nyumbani. Kwa hiyo cha kwanza ni faida, japo kwa upande mwingine huwa ni pressure pia kama kadri mnavyokwenda matokeo hayako upande wenu. Kwa hiyo kwa mchezo wa Yanga alafu ni uhitaji wa ni lazima kupata matokeo ya ushindi ili kuweza kujiweka hai na matumaini ya kusonga mbele. Kwa hiyo ni pressure kubwa kwa Yanga na nadhani Ndicho ambacho wamekuwa wakijiandaa kwa wiki hizi zote kuhakikisha wanawezaje kupata matokeo ya ushindi. Ukiangalia Yanga kiwanjani, waoni kama wana changamoto kubwa, isipokuwa ni kwa namna gani sasa siku ya mchezo watawapata wachezaji wao wote wakiwa kwenye hali nzuri na kuanzia mwili na vichwani kwa ujumla, kwa sababu ya hiyo pressure ya mchezo. Wangapi wanaweza kuifreeze, kuimeza ile pressure na wao kubaki kawaida kwenye ile level yao ya uchezaji.
Unadhani kwa namna ambavyo umeitazama CR Belouizdad ni mpinzani wa namna gani kwa Yanga kwa hivi sasa?
Ni mpinzani imara, mpinzani imara. Ukiangalia mechi yao ya mwisho dhidi ya Ahly, unamuona Belouizdad akiwa kama mkubwa kwenye mchezo ule na Ahly akitumia uzoefu kuweza kuhakikisha anamdhibiti, lakini ile ni mechi nyingine na mara zote huwa wakikutana timu za kaskazini unaweza ukaogopa kwa sababu sisi tunachezaje nao, lakini wakija kiwanjani kwa namna ambavyo nyie mta approach mchezo unakuta ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo nadhani kwa Yanga wamekuwa na timu imara ambayo inaweza kufyonza ile pressure ya mchezo na kuweka mchezo kwenye ima yao, wakati mwingine kuamua tempo gani ya mchezo ambayo inapaswa kutembea. Kwa hiyo hiyo ni faida ambayo Yanga wanao kwa aina ya viungo wao ambao wanacheza kwenye timu, na mara zote wamekuwa wakijaribu kumfanya mpinzani akubaliane na kile ambacho wao wanataka, kwa maana spidi ya mchezo. Kwa wangu mimi naiona ni mpinzani mgumu, lakini ambaye Yanga pia anaweza kucheza naye na kupata matokeo.
Ukitazama mechi ya mwisho Yanga alifungwa goli 3 pale Algeria. Wanakuja hapa nyumbani. Kuna maeneo ambayo nadhani Gamondi anatakiwa kurekebisha na kile ambacho alikifanya kule Algeria.
Ya, ukiangalia ukija kwenye mchezo kiujumla, unamuona kila sehemu Yanga alikuwa yuko imara na bora kwenye mchezo, kwa maana kwenye kutoa asilimia za mchezo, lakini mwisho wa siku Belouizdad alikuwa mshindi. Kwa sehemu pekee ambayo Yanga wanapaswa kuifanyia kazi ni kupunguza uimara wa Belouizdad, kwa maana kutokuacha yale maeneo muhimu wazi, hususani eneo la ulinzi. Mmoja kwa mmoja ni hatari zaidi kwa Yanga kama ambavyo ilionekana kwenye mchezo uliopita. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani badala ya Yanga tu kufikiria namna gani wanaweza wakashambulia, lakini pia wao wanafikiria ikitokea tumepokonywa mpira nani atakuwa wa kwanza kuzuia mashambulizi. Kwa mchezo uliopita waliokutana, Yanga alifunga goli 3 na zote unaziona ni baada ya Yanga kuwa na mpira then wakipoteza wanakuwa hawapo kwenye maeneo husika kwa namba ambayo inatosha, kwa matokeo yake wakawa wanaadhibiwa. Nadhani kwa hilo mwalimu atakuwa amelifanyia kazi na wachezaji pia kwa ujumla. Sitegemei kuona kile ambacho kilitokea kwenye mechi ya kwanza kikawa tena ndo sababu ile ile ya kuzalisha magoli ya kwenye mechi ya pili. Kwa kama kutatokea magoli yatazalishwa kwa njia nyingine ambayo haikutokea kwenye mchezo wa kwanza.
Tukimalizia, Joseph Guede amefunga ukurasa wake wa magoli siku ya hapo jana, ndio mshambuliaji naweza kusema kinara kwa sasa hivi wa Young Africans. Hii nimemwongezea kitu gani na inaweza kumpa kitu gani pia kuelekea mchezo huu wa Jumamosi?
Kwa mshambuliaji kufunga ndio kitu pekee ambacho kinampa faraja na kumfanya aendelee kupenda kucheza, kwa sababu ndicho ambacho pekee ambacho anapaswa kukifanya ndani ya kiwanja kinaweza kikamletea hizo hisia. Kwa mfano unaona kama jana amefunga, kitendo kushangilia ujue ni hisia. Kwa hiyo ni hisia nzuri ambazo zimemwijia kwa jana, kwa hiyo kila inaweza ikamuongezea hali ya kujiamini. Sioni kwamba wakati hajafunga ndo alikuwa hachezi vizuri, anacheza vizuri kwa kufunga, hapana. Ukiangalia hata hizo mechi ambazo hakuwa anafunga, lakini alikuwa anafanya majaribio kadhaa kwenye goli, na wakati mwingine unakuta goalkeeper yuko imara ama inakuwa haipo kwenye target, imegonga mwamba na vitu. Lakini ukimwangalia namna ambavyo anacheza na timu kwa ujumla, amekuwa akitoa mchango wake kwa njia hiyo ingine ambayo sio direct ya maana ya kufunga moja kwa moja, lakini amekuwa akisaidia timu kukaa na mpira, kupasia na kutengeneza nafasi kwa watu wengine kuweza kuja na kufunga. Unajua kama Yanga mfano, viungo wake ndo wanafunga sana. Kwa nini? Kwa sababu washambuliaji wanaocheza wanawawezesha kufanya hivyo vitu. Kama hauna mshambuliaji ambaye anaweza akatengeneza hizo nafasi za wazi, kwa maana kwamba kumtoa mlinzi sehemu moja na ile sehemu kubaki wazi, viungo kuingia kufunga, sidhani kama viungo wao wanaweza wakapata hiyo nafasi ya kufunga. Kwa hiyo mbali na kufunga tu, Washambuliaji wa Yanga akiwemo Mzize naye anaonekana hafungi, lakini pia amekuwa msaada mkubwa sana kwa viungo wa Yanga kuweza kuingia na kufunga. Kwa hiyo kama timu Yanga washambuliaji wake wame copy kile ambacho mwalimu anakitaka. Kile ambacho wao wanakosa ni yule tu ufanisi kwenye zile nafasi ambazo zinatengenezwa, wao wanatengenezewa, ndicho ambacho kinakosekana. Kwa hiyo kwa Guede kufunga inaweza ikamletea hiyo hali ya kujiamini, na sehemu ambazo labda alikuwa ana rush kwa kupiga haraka haraka anaweza akatulia na kufunga, kwa sababu tayari ukishakuwa unajiamini, hauogopi kukosea. Unapokuwa hauogopi kukosea ndivyo ambavyo unafanya vizuri zaidi.
Kiemba, nikushukuru sana, asante sana.
Karibu, karibu.
Asante bwana huyu mtazamaji, huyo ni Amri Kiemba, mchambuzi wa soka akitupa maoni yake kuhusiana na michezo ile ya ligi ya mabingwa ambako Simba na Yanga ndio wawakilishi wa Tanzania katika michuano hiyo. Jumamosi Young Africans watashuka dimbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 usiku kukaribisha CR Belouizdad. Ikumbuke kwamba mchezo uliopita Yanga walikubali kichapo cha magoli 3 kule nchini Algeria. Lakini kwa upande wa Simba Ijumaa saa 4 usiku watakuwa wageni wa ASEC Mimosas kule Abidjan nchini Ivory Coast, katika dimba ambalo limetoka kuchezewa mchezo wa mshindi wa tatu wa michuano ya AFCON. Hapo ndiko Simba watakwenda kuchezea hapo. Tuziombe heri timu zetu hizi mbili za Tanzania. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Endelea kufuatilia Kishamba TV.